باب في إباحة التحلي للنساء بلباس الحرير والذهب. Lango unaobainisha uhalali wa kujipamba kina mama bilibasi alhariri, wa mavazi ya hariri, wadhahabi, na dhahabu. Imeruhusiwa wanawake kujipamba kwa mavazi hayo na vitu hivyo vya thamani kama vile dhahabu. Hadithi yake hadithi 40, hadithi ya Abu Musa. Anasema wafaqahu Allah, an Abi Musa al-Ash'ari, imepokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Abdullah bin Qais jina lake, Yemen al-Yamani, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema. Amesemaje Rasul alayhi salatu wassalam? Anasema haruma libasul hariri. Imekuja haruma na inaweza ikaja hurrima, imeharamishwa. Hurrima libasul hariri, limeharamishwa vazi la hariri, wadhahabi, na dhahabu, ala dhukuri ummati, juu ya wanaume wa umma wangu. Wanaume wa umma wangu haramu wao kuvaa hariri, haramu wao kuvaa dhahabu. Wa uhilla liinathihim, na vimehalalishwa hivyo kwa wanawake wao. Sharia ya Allah, sharia yenye hekima inayoweka mambo mahala pake. Kwa sharia ya Allah imepangilia mambo ya watu katika kila kitu. Miongoni mwa hayo ni upangiliaji wa masala ya mavazi. Uislamu ukaharamisha mavazi ya hariri kwa wanaume, kadhalika dhahabu na mengineyo katika mavazi yasiyokuwa haya ambayo tumeyataja hapa ya hariri, ambayo hayaendani na ujana dume. Limeharamishwa vazi la hariri. Hariri ni uzi, asili yake unawatoka wadudu. Kuna wadudu wakula kula majani, wanapatikana kwa wingi Syria na kwingineko, hata Misri. Wakitoa kile kinyesi chao ni uzi uzi fulani, ule ndio uzi wa hariri. Unaona vizuri? Kwa hiyo mpaka upate mwingi na kuna rangi tofauti, kutegemea wamekula majani gani. Ni ghali kabisa kitambaa cha hariri halisi, ghali bei yake, kinanyiritika, ukivaa hivi kina hakishiki mwili, kina raha fulani hivi. Hata wewe ukimwona mke wako amevaa nguo ya hariri, kuna namna fulani kunavutika kwake. Hariri imeharamishwa, asivae mwanamume hariri. Avaaje mwanamume nguo ya hariri? Wahitaji nini kwani? Kama ambavyo wameharamishiwa wanaume kuvaa dhahabu, haramu dhahabu kwa mwanamume. Na hawa wanawake waliohalalishiwa dhahabu, kama alivyosema wa uhilla liinathihim, vimehalalishwa hivyo kwa wanawake wao. Na hawa wanawake pia kwenye dhahabu walichohalalishiwa ni mapambo tu, mkufu, kidani, cheni, pete, kikuku. Ama vyombo vya dhahabu Kuvitumia vyombo vya dhahabu haramu pia kwao, kama ilivyokuwa ni haramu kwa wanaume. Kadhalika haramu kutumia vyombo vya fedha. Vyombo vya fedha haramu kutumia. Kwa una glass ya fedha, unanywea maji, unanywea juice, au kijiko cha dhahabu ndio ubwabwa. Vimeharamishwa hivyo ala dhukuri ummati, juu ya wanaume wa ummati wangu. Wanasema adhukuru hapa biumumihi yashmalu as-sibyan, pia wanaingia watoto wadogo wa kiume. Haramu kuwavalisha dhahabu, haramu kuwavalisha hariri. Je, watoto wadogo hawa wakivaa watapata dhambi? Wakasema ahlul ilm, lakinnahum haythu lam yakunu min ahli taklif, wao hawa muda wa kuwa hawajafikia ule umri wa kuwa wanakalifishwa na sharia, kwamba wakifanya baya wanaadhibiwa, wanaandikiwa dhambi, hawajafikia umri huo. Hurrima ala man albasahum, uharamu hapa utarudi kwa yule aliyewavisha, kama ni mama au ni baba ambaye tayari ameshafikia taklifu. Na imekuja kwenye kitabu cha Al-Mishkah kutoka kwa Umar na Anas na Abdullah ibn Zubair na Abu Umama al-Bahili, wote hao kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, man labisa al-harira fi dunya, yeyote atakayevaa hariri duniani, lam yalbashu fi al-akhirah, hataivaa akhira. Kile ambacho watu wanavalishwa hariri Waislamu peponi, wanaume na wanawake, naam, hawa walioivaa duniani wataikosa akhira. Hadithi muttafaqun alayh. Na imekuja katika Musnad wa al-Imam Ahmad na Sunan ya al-Imam Abu Dawud, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akhadha hariran faja'alahu fi yamini, alichukua hariri akaikamata kwa mkono wake wa kulia. Wa akhadha dhahaban, na akashika dhahabu, faja'alahu fi shimali, akaikamata kwa mkono wake wa kushoto. Akaonesha masahaba akasema, inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati, viwili hivi ni haramu kwa wanaume wa ummati wangu huu kuvitumia. Na ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim hadithi ya Abdullah bin Umar kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama yalbasu al-harira fi dunya, hakika si vinginevyo ataivaa hariri duniani, man la khalaqa lahu fil akhirah, asiyekuwa na fungu lake siku ya kiyama. Kwa maana hata kama ataingia peponi hatoipata hariri. Peponi ambako Allah atawapamba watu wa peponi kwa mavazi, miongoni mwa mavazi ni hayo, kama ilivyokuja aya 23 ya suratul Hajj. Anasema subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa 'amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Hakika Allah tabaraka wa taala atawaingiza wale walioamini na wakatenda mema katika mabustani ya pepo ambayo hupita chini yake aina mbalimbali za mito. Yuhallawna fiha, watapambwa humo, min asawira min dhahabin, kuvalishwa mabangili ya dhahabu wake kwa waume, walu'lu'a na lulu, walibasuhum fiha harir, na mavazi yao humo peponi watavaa hariri. Kwa kipindi ambacho wanapambwa wenzako, wewe hupewi pambo hilo. Kwa nini? Uliliwahi duniani. Na katika suratul Insan aya 12, an hal ata, anasema subhanahu wa ta'ala, wajazahum bima sabaru, Na atawajaza Allah, kwa maana atawalipa kwa kule kusubiri kwao. Wanasema ahlul ilm ala ta'ati Allah, kule kusubiri kwao juu ya taa ya Allah tabaraka wa taala, wakafanya amali kwa kadiri ya uwezo wao, na kusubiri kwao an maasi Allah, kutokamana na maasi ya Allah, fatarakuha, wakayaacha, na kutokana na kusubiri kwao ala aqdari llahi almu'lima, juu ya qadari za Allah zinazoumiza, falam yatasakhatuha, hawakuzichukia, bali walimhimidi Mola wao na wakamshukuru. Malipo yao hao kwa yale walioyafanyia subra, jannatan, utapewa pepo iliyojaa aina mbalimbali za neema, wa harira, na watavalishwa hariri. Kwa hiyo dhahabu ni pambo, pambo hili, na wanaolihitajia pambo hili ni wanawake. Anahitajia pambo la dhahabu mwanamke lizaujiha, kwa ajili ya mume wake, hata yuraghiba fiha au hata yarghaba fiha, ili mwanamume awe na raghba na mke wake. Katika kazi ya dhahabu ni kumvutia mwanamume, kumvutia kwa mke wake, ni zina na inavuta. Wa hata yamila ilaiha, ili amili kwa mke wake huyo. Hii ni kazi ya dhahabu, na inavunja vunja mwili. Dhahabu inavunja mwili wa mwanamke ukae kikike. Ukiweka kwenye shingo basi itavunja shingo. Utaona shingo mwanamke anayevaa dhahabu inanyiritika namna hii, imelegea legea, na kile inapokuwa katika hali hiyo ndilo hilo ambalo hupendeza zaidi kwa mume kuliko mwanamke akawa ngangari namna hii. Mwanamke ngangari huna raha naye, akikushika mkono kama umekamatwa na mwanamume mwenzio, fundi gereji. Kwa hiyo humraghibisha mwanamume kwa mkewe dhahabu hiyo. Kadhalika humvunja vunja umbile mwanamke. Vivyo hivyo nguo ya hariri ndivyo inavyofanya kwa wanawake. Ndio maana viwili hivi vikawa vimehalalishwa kwa wanawake kinyume na wanaume. Baadhi ya maelezo haya ameyataja al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kuna madhara mwanamume kuvaa dhahabu, wameelezea wahusika wa mambo hayo. Kileo wameelezea kwamba dhahab yuqallilu min qudratihi aljinsiyya, inapunguza uwezo wa jinsia kwa mwanamume. Mwanamume anayevaa dhahabu inampunguza ile dhahabu nguvu zake za kiume. Alafu wewe mwanamume unavaa dhahabu ili uwe nini? Unataka nini yani? Unataka uweje? Kwa nini unavaa dhahabu? Leo ukivaa dhahabu kesho uachiliwe, alafu kesho uje utake uvae dira. Mambo ya kina mama hayo ndio wanaojipamba na kujiongezea mapambo, kama anavyosema Allah kwenye Qur'an, yule ambaye ameeleleka kwenye malezi ya wao kujiongezea mapambo, hawa ni wanawake. Sisi tunao mapambo yetu, fedha, pete za fedha na vitu kama hivyo. Daraja la hii hadith ni hasan sahih, akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Babu ibahati lubsi thiyab al-mu'asfarati wa nahwiha lin-nisa. Kabla ya kuingia kwenye mlango kuna hadithi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Muslim kutoka kwa Abdullah bin Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa khataman min dhahabin, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliona pete ya dhahabu fi yadi rajulin, iko katika kidole cha mmoja wa masahaba, fanazaahu, Mtume akaivua ile pete, fatarahahu, akaitupa, waqala, na akasema, ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi, hivi kweli anaweza mmoja wenu kuikusudia Au kukikusudia kijinga cha moto, kijinga cha moto akakiweka kwenye mkono wake. Hii ni dalili kwamba kuvaa dhahabu kwa mwanamume ni sababu ya kwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Anawezaje mmoja wenu kuchukua kijinga cha moto akajiwekea kwenye kidole chake akaitupilia mbali? Na hiyo nasema ni ablagh fil inkar. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi sahaba akamwambia, nenda kachukue pete yako, kwa maana itakufaa kwenye mambo yako mengine, maana uweza ukampa mke wako ukwenda ukauza au kadha. Akamwambia, wallahi sikiokoti mimi kilichotupwa na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kilichotupwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina ujasiri wa kukiokota.